Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Leo ni siku nyingine njema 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 sana. Mungu ametupa uzima na leo tumeamka asubuhi kweli kweli. Na kipi kilichotuamsha asubuhi? Na kuhudhuria ibada ya zoni. Na hii ibada ya zoni ambayo leo Singida Gospel tumehudhuria ni ibada ya zoni ya kanisa la Jerusalem. TAG Jerusalem ni lina taratibu zake za kuwa na ibada za zoni. Sasa leo katika mpango wetu sisi Singida Gospel leo tumetembelea zoni mojawapo ya zoni nyingi zilizopo katika kanisa zuri kabisa la TAG Jerusalem.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na vijana pia tasimama, msingi wao upo kwenye mwamba, mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, kina baba pia tasimama, msingi wao upo kwenye mwamba, mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Na kanisa simama, msingi wetu upo kwenye mwamba, mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa hiyo hata na sisi tunapokuwa tunatoa sadaka, tunapofanya vitu vya Mungu, hebu basi tuviweke kwa viwango vya juu, tuvithaminishe kwa viwango vya juu, tusivifanye kwa viwango vya chini chini. Angalia Mungu mwenyewe kila anachokifanya kwa maelekezo yote ya ujenzi wa hekalu, vyombo vilivyokuwemo mule vyote vimetengenezwa kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweza kuona kwamba vitu vilivyokuwepo hapa mahali patakatifu vyote vilikuwa na maana na vyote vilitengenezwa kwa dhahabu. Kile kinara cha taa kilikuwa na taa saba. Mafuta safi ya mzeituni yalitumika kukiwasha kile kinara. Bwana Yesu asifiwe. Vyote hivi vilitengenezwa kwa mti wa mshita na kufunikwa kwa dhahabu. Unaona jamani? Yaani Mungu. Kwa na sisi ifike mahali tunapofanya vya kimungu tuvifanye kwa thamani kubwa. Tujitahidi kuvitoa vile vilivyo bora zaidi, kwa sababu hata yeye mwenyewe ameonesha njia, ametuonyesha ni jinsi gani hatupasi kufanya vitu visivyofaa mbele zake. Hatupasi kufanya vitu vya kinyonge nyonge. Tunapaswa kumfanyia Mungu vilivyo bora zaidi.
Amen.
Sema ilitengenezwa kwa mbao ya mninga wa Mungu wangu.
Amen.
Amina. Nimeutukuza mninga wa Singida jamani.
Watabora.
Ilitengenezwa kwa mti wa mshita na kufunikwa kwa dhahabu. Aha. Mtu anaweza kuangalia kusudi la vitu hivi vitatu kwamba vimetimizwa katika ujio wa Yesu. Kinara cha taa saba tunaweza kusema kwamba kinafanya nini au kinaashiria nini?
Vinara saba vilikuwa vinawakilisha makanisa saba.
Aha. Mama Seti ametuambia vinara saba viliwakilisha makanisa saba. Karibu dada nani? Jitaje jina, mimi sikukumbuki vizuri.
Dada Neema.
Dada Neema, karibu tuambie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinara cha taa saba kilikuwa kinawakilisha kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, dada Neema ametuambia jibu la ukweli kabisa kabisa. Bwana, kinara ndio kile kinara cha taa saba. Aha, kinara cha taa saba kilimwakilisha Yesu mwenyewe ambaye yeye ndio nuru ya ulimwengu, Mama Seti. Na darasa lote tuelewe hivyo kwamba kinara cha taa saba kilimwakilisha Yesu ambaye Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Mama Imani. Ile mikate 12 ilikuwa inaonyesha kabila 12 za wana wa Israeli.
Bibi Yesu umesikia? Ah, Bibi Yesu hajasikia, yuko kule.
Tuongee kwa sauti.
Ile mikate 12 ilikuwa inawakilisha kabila 12 za wana wa Israeli.
Lakini sijasema umwambie Joyce yako tunaongea darasa. Kwa hiyo sasa ni usimame unaongea kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine mwenye jibu tofauti na hilo. Mama Shaila ni kama unanyoosha, karibu.
Kwa upande mwingine Yesu ni chakula cha uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Mikate ya onyesho inatukumbusha kuwa Yesu ndiye mkate ulioshuka kutoka mbinguni na kutulisha kiroho. Hilo ndilo jibu. Na ile meza ya kufukizia uvumba inatuambia nini?
Bwana Yesu asifiwe sana. Meza ya kufukizia uvumba. Hapa neno la huko nyuma somo linajieleza vizuri sana. Haya majibu yatatokana na masomo yaliyoelezwa huko nyuma. Meza ya kufukizia uvumba, kwa mimi ninavyoelewa ni kwamba ni sehemu ambako bado tutaenda kulipata neno la Mungu na litatulisha kwa usahihi zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kujaribu. Na mwingine nani anatupa jibu lingine au anaongezea zaidi?
Meza ya kufukizia uvumba ni kama ilikuwa inawakilisha ibada na ushirika na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ile hema ya kukutania bado inatumika kama mfano wa maisha ya kiroho ya mwamini? Karibuni kwa majibu. Karibu dada.
Labda nijaribu kwa maisha ya kiroho ya kawaida tumeona hema ya kukutania kwanza ilikuwa ina ile mikate ya uonyesho ambayo tunaona ni neno la Mungu. Kwa hiyo katika maisha ya kiroho hatuwezi kuishi bila neno la Mungu ambao ni tunaweza tukasema ni mfano wa ile mikate ya uamsho. Lakini mwisho wa siku kwenye maisha ya kila siku ya mtu tunabidi tuongozwe na Kristo, ambaye Kristo pale tumeiona ndo kama ile nuru. Nadhani ndio hivyo tu, kimoja nimesahau.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine mwenye kutaka kuongezea? Tumpigie makofi mwalimu wetu. Kwamba njia pekee ya kumkaribia Mungu ni kupitia dhabihu ya damu, na sio damu nyingine, ni damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na ambayo ilimwagika mara moja tu. Ni tofauti na ambavyo tuliona kwa wenzetu, ilikuwa kila mwaka lazima kuhani aingie kule patakatifu pa patakatifu akatoe dhabihu kwa ajili ya upatanisho wa dhambi za waumini waliokuwepo kipindi hicho. Lakini hapa tunaambiwa kwamba nje ya hema palikuwa na hivyo vitu, madhabahu ya shaba pamoja na dhabihu pamoja na birika la shaba. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba madhabahu ya shaba ilikuwa ni ukumbusho wa kudumu kwamba njia pekee ya kumkaribia Mungu ni kupitia dhabihu ya damu. Ukweli kwamba walihitajika kuendelea kutoa dhabihu ulionyesha kuwa damu ya mafahali na mbuzi haikuweza kuondoa dhambi. Walikuwa wakingoja dhabihu kamilifu itakayoondoa dhambi mara moja tu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti.
Waebrania 9 mstari wa 11 hadi wa 14. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema hiyo iliyokuwa kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu ya mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, bali si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Amen.
Endelea mstari wa 24 hadi 28.
Mstari wa 24 hadi wa 28. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake.
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii maelezo au tuseme mistari iliyosomwa katika kitabu cha Waebrania inajitosheleza kabisa kwamba haikuhitajika kwamba Yesu afe mara nyingi nyingi ndipo atuondolee dhambi. Ni mara moja tu, na kwa kufa kwake ikatuweka huru sisi kuweza kumwendea Mungu wewe mwenyewe bila kuwakilishwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunao wachungaji, ni watumishi wa Mungu, wanatuongoza, lakini inapofika swala la toba, inapofika mahitaji, swala kwamba sasa ninayo mahitaji yangu mwenyewe mbele za Mungu, sio lazima nimwendee mchungaji kwamba aniombee. Ni mimi mwenyewe nitamwomba Mungu na Mungu atanisikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alitengeneza njia. Ndio utoshelevu wa kila kitu, kwamba haihitajiki tena watu kutoa mbuzi, kutoa nini, kama ambavyo tumeweza kuona tangu mwanzo wa somo. Damu ya Yesu peke yake ilitosheleza kutuletea ukombozi, kutuletea utakaso na kutupatanisha sisi na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali darasa. Ile madhabahu ya shaba inaashiria nini kwetu sisi leo? Madhabahu ya shaba tuliyoiona, tumesoma katika dondoo ya tatu, ulikuwa na ua wa hema, na tukasema katika ua wa hema palikuwa na vitu vingapi? Nini cha kwanza?
Madhabahu ya shaba.
Madhabahu ya shaba. Ya pili, cha pili Palikuwa na lile birika ambalo makuhani kabla hawajaingia pale patakatifu walikuwa wakinawa, ndio wanaingia kule sasa.
Birika.
Sasa ile madhabahu ya shaba ile ilikuwa inaashiria nini kwetu sisi leo?
Madhabahu hiyo ya shaba ilikuwa inaashiria uwepo wa Mungu mahali hapo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Inaashiria dhabihu ya Yesu ya kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu.
Amina.
Ambao ni kamilifu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani birika liliwakilisha neno la Mungu lililowasafisha wale walioliamini na kulitii. Kipindi kile cha makuhani wao walitumia lile birika, lakini sio leo hii. Waamini wote ni makuhani wanaopaswa kumwabudu Mungu kwa mikono safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuona kwa wenzetu wengine wa dini nyingine, wao utakatifu ni mpaka achukue udhu, si ndio jamani? Tunaweza kusema kwamba kwa mfano wa kipindi kile wenzetu tulimwona kuhani lazima anawe kwanza, lazima ajisafishe kwanza ndipo aingie pale patakatifu pa patakatifu. Lakini kwetu sisi leo neno la Mungu ndilo ambalo linatufanya nini? Linatusafisha. Kupitia neno la Mungu tunatakaswa. Aliye na swali ama nyongeza? Karibu dada Rejoice.
Watu wote kizazi kabla ya Yesu, dhambi zao zilikuwa zinasafishwa, hazisafishwi, zinafunikizwa, zinafunikwa kwa damu za wanyama, si ndio kinachofundishwa?
Ndio.
Sasa hukumu yao yani ikoje? Yani je, Yesu alivyokufa pale msalabani, ile damu ilikuja ikazisafisha hizi zilizofunikwa au inaendelea tu kuzisafisha ya kizazi kinachoendelea?
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia swali konki jamani? Je, kipindi kile wenzetu tunaona sisi tumepata neema, Yesu amekufa mara moja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu, si ndio? Lakini je, kwa wenzetu wale ilikuwaje? Itakuwaje? Si ndivyo ulivyouliza? Wao hukumu yao itakuwaje? Wasomaji wa Biblia, karibu mwalimu.
Nafikiria kujaribu kujibu. Yaani nafikiria kama damu ya Yesu, yani Yesu alipokufa msalabani, Yaani Mungu anaonekana kwamba aliridhika na ile sadaka. Kwa wakati huo aliridhika, akaona kwamba imempendeza. Kwa hiyo kwa kipindi hicho Mungu alikuwa anaridhika na ile sadaka ya wanyama. Kwamba ile sadaka ilikuwa japo inasema inafunika, lakini ina maana zile dhambi zilikuwa zinafutwa. Sio kwamba zinahesabiwa, kwa sababu ndio ilikuwa sadaka kwa kipindi hicho. Kwa hiyo zile dhambi japo zilikuwa zinafunika, na maana zilikuwa zinaondolewa. Yaani unaambiwa kwamba ile sadaka ya wanyama ndio ilitumika kama ondoleo la dhambi. Lakini kwa wakati huu Mungu, yani Yesu alivyojitoa sasa ile damu yake, Mungu akapendezwa, akaridhika kwa ile sadaka ya Yesu. Kwa hiyo dhambi zetu mwisho wa siku zikaoshwa kwa ile damu ya Yesu. Lakini kwa kipindi hicho mimi nafikiri ile damu ya wanyama ilikuwa inatosha kabisa kusafisha dhambi.
Tumpigie makofi mwalimu. Kama ambavyo tumeweza kuona tangu mwanzo wa somo kwamba Mungu akampa maelekezo mtumishi wake Musa ya kutengeneza hema ya kukutanikia, hema ambayo palikuwa ni mahali pa kufanyia ibada kwa kipindi hicho tangu mwanzo wa somo. Ila sasa Mungu akaona amtoe Yesu ambaye atapata upatanisho ulio timilifu, ulio kamilifu, ambao hauhitaji kurudia rudia, ni wa milele. Sijui umeridhika na jibu au bado una doubt?
Nimeridhika kwa kiasi.
Umeridhika kwa kiasi. Darasa tuko na mashemasi, tuko na wazee wa kanisa humu ndani. Karibuni kwa majibu. Karibu kaka.
Asante. Labda nizungumzie vipindi vitatu kabla ya kujibu hilo swali. Kuna kipindi cha kwanza ambacho Biblia inasema kwamba kuna kipindi cha dhamiri, alafu kuna kipindi cha sheria ambacho ni cha Musa, alafu kuna kipindi cha sasa hivi ambacho ni cha Yesu Kristo. Kwa hiyo katika damu ya Yesu, maanake tunaanza na kile kipindi cha kwanza ambacho tunasema kipindi cha dhamiri, ambao wale watu watahukumiwa kwa dhamiri zao, kwa sababu agano la kale ambayo tuseme kwamba sheria ya Musa ilikuwa bado haijaanza kutumika. Kwa hiyo wale watu watahukumiwa kwa dhamiri zao. Mfano, mimi najua kwamba hii ni dhambi au hili ni kosa nalolifanya namkosea Mungu. Kwa mfano ukichukua hata wazee wa zamani, hata sasa hivi, kwa mfano kwetu tuseme, yani kwa Afrika tuachane na Israeli, bado wale ambao hawamjui Yesu wanajua kabisa hili ni kosa, hili ni kosa, manake nafanya dhambi. Dhamiri zake zinamshuhudia kwamba amekia za Musa hazijaandikwa. Kwa hiyo wale watahukumiwa kwa kipindi chao. Lakini kikaja kipindi cha sheria ambacho ni cha Musa, kwamba kukawa na zile amri 10 za Mungu, wale naye watahukumiwa kulingana na kipindi chao cha amri 10 za Mungu au kipindi cha sheria cha Musa ambacho hakitahusiana na, yani kila kipindi kinahukumiwa kulingana na kipindi chao. Yani kila watu watahukumiwa kulingana na kipindi chao. Kwa sasa hivi na sisi tupo kwenye kipindi cha Yesu, kipindi cha neema kinaitwa. Sasa hiki kipindi hakitahusiana, yani damu ya Yesu haitahusiana na kuwahukumu wale waliopita katika vile vipindi vya zamani. Maanake vile vipindi vya zamani wale watazidi yani wale watahukumiwa kulingana na vipindi vyao, na sisi tutahukumiwa kulingana na kipindi chetu tulichopo, kwamba kipindi cha Yesu Kristo au cha damu ya Yesu Kristo. Amina.
Mpigieni makofi jamani. Nadhani muuliza swali kama bado hujaridhika itabidi utupatie jibu. Kama mwenye nyongeza yupo atupe, mwenye kuongezea jamani. Majibu yanajitosheleza. Unasemaje muuliza swali mpaka hapo? Umeridhika. Na
Kwa neema ya Mungu tunamshukuru sana Mungu. Hii zoni imefanya mambo makubwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Moja ya kazi kubwa ya kumtumikia Mungu ni kutangaza neno la Mungu na pamoja pia ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Tumeanza na kumsaidia kijana wetu huyu hapa ambaye alikuwa ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Alikuwa ni Muislamu akaja akaokoka, lakini Mungu akampa neema akafaulu kwenda sekondari. Lakini kwa sababu kama zoni yetu ilikuwa inamtunza, tukaona kwamba kuna haja ya kumsaidia huyu kijana ili aweze kutiwa nguvu, ili aweze kusonga mbele kwenye maisha yake ya elimu.
Na kwa sababu hata Biblia inasema mtafuteni sana elimu, msimwache aende zake. Kwa hiyo tunafata neno la Mungu ili tuweze kumsaidia kijana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda kukabidhi baiskeli kama zoni. Hii ni baiskeli ya zoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baiskeli ya zoni. Kwa hiyo kijana wetu atakuwa anaitumia, atakuwa anaenda kusoma alafu anarudi. Atakuwa anamkumbuka Mungu kwamba kuna watu wa Mungu ambao walimsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ambacho ninaamini katika dunia hii, hapa ulipofika, ambako ulipofika hapa, kuna mtu alikushika mkono, aidha kwa kushauriwa, aidha hata kukupa mali yake, alijitoa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama kanisa, kama zoni, tumeona ni vema sana kumsaidia kijana wetu hii ili aweze kutimiza malengo yake. Na sisi kama zoni, kijana wetu tunaomba sana mshike sana elimu, usiache aende zake, kwa sababu huo ndio ni uzima wako. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii, mkumbuke Mungu wako, soma kwa bidii, mkumbuke Mungu wako. Amesema atatufanya kuwa vichwa na wala sio mkia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nashukuru sana. Jina langu sasa hivi naitwa Isaya.
Amen.
Nashukuru sana hapa nilipofikia. Mimi naomba tu niishie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii zoni inaitwaje kwanza?
Hii inaitwa zoni ya Kindai, Utemini pamoja na Kibaoni. Ndiyo.
Ya kanisa zuri kabisa la TAG Jerusalem. Tumekuwepo hapa tokea mwanzoni tumefika na umefundisha mambo mazuri kabisa hapa kuhusiana na dhambi, kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo mtazamaji anayetazama hapa ameviona. Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukakiongea kwa Wakristo wa sasa?
Ambacho naweza kukiongea kwa Wakristo wa sasa ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, na tutambue basi sasa sisi kama Wakristo kwamba kule kufa kwa Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hivyo basi tusiwe watu wa kuzoelea dhambi, tuwe ni watu ambao tunajitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, lakini pia tukijua kwamba tunao muda mchache katika dunia hii. Kwa hiyo tunapaswa tuishi maisha matakatifu ili tuweze kurithi ule ufalme wa mbinguni.
Amina. Ni utofauti wa hizi ibada za zoni na ibada hizi zingine za kawaida za kanisani?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba ibada za zoni ni za maana sana, kwa sababu katika ibada ya zoni tunakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kujifunza neno kwa upana, kwamba tunaweza tukauliza maswali, tunaweza pia tukajadiliana kwa upana kuhusu neno ambalo tunaona labda tunapata utata. Lakini pia kikubwa ni kwamba tunakuza vipaji pia katika zoni, maana kanisani tuko watu wengi, hatupati nafasi ya kuweza kila mtu kuonyesha talanta aliyonayo, lakini katika zoni mtu anapata nafasi ya kufundisha, mtu anapata nafasi ya kuuliza swali. Kwa hiyo kwa kupitia huko tunakuwa kiroho na tunajikuta tunakuwa na nguvu ya imani.
Amina. Wewe leo ndo ulikuwa mwalimu wa zoni hii ya leo, ibada hii ya leo. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema leo acha nikafundishe?
Hakuna kilichonisukuma. Huu ni utaratibu ambao upo katika zoni yetu. Tupo walimu mbalimbali, kwa hiyo kuna ratiba. Lakini niseme kwamba ninafurahi kupata nafasi hii ya kufundisha kwa sababu ni agizo la Mungu kwamba tuenende ulimwenguni mote ili tukaweze kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo basi ninapopata nafasi kama hii ninajisikia vizuri kulisema neno la Mungu.
Asante sana. Unajivuniaje miaka 85 ya TAG?
Ukweli ninafurahi sana kujivunia miaka 85 ya TAG, ya kwamba ni kanisa zuri ambalo linatulea na kutufundisha katika ile misingi 16 ya kanisa letu, inatufanya sisi kuwa imara kiroho na kimwili. Lakini pia niseme kwamba ninawashukuru pia waasisi walioanzisha kanisa hili, Chombo ambacho ni imara, ambacho kinatuambia kuhusu ukweli kuhusu Yesu Kristo, sio vitu vya kurembaremba, sio vitu ambavyo labda ni vya tuseme kwamba vitu ambavyo sio halisia. Tunaelezwa ukweli halisi ili kwamba wewe mwenyewe ujue kupambanua, unaufuata huu ukweli au unataka sehemu ambazo ni light light, na mwisho wa siku unapata hasara. Kwa hiyo sisi tunajivunia, mimi binafsi najivunia hii miaka 85 na kuona kwamba niko katika kanisa ambalo ni kanisa zuri, ni kanisa ambalo linausema ukweli halisi wa kuhusu Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Mrs. Grace Biseko, ni mshirika wa TAG Jerusalem Spiritual Center na ni mshirika wa zoni ya Kindai, Utemini pamoja na Kibaoni.
Mtazamaji unayetazama Singida Gospel, niko na ndugu hapa, kijana kabisa mzuri kabisa aliyeokoka, kijana wa TAG kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Sara Tarimo.
Sara Tarimo. Sara Tarimo, unaizungumziaje ibada ya leo ya zoni?
Ibada ya leo imekuwa ni njema sana. Nimejifunza vitu vizuri ambavyo vimenijenga kiroho na pia katika maisha ya kimwili. Unajua kama neno linakuja, unapoimarisha roho yako pia inakusaidia katika kutenda mambo mema ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo nimejengeka kupitia ibada hii, nimejifunza vizuri.
Wewe kama kijana tumekuona leo ukishiriki katika ibada hii na ni baadhi ya vijana wachache sana ambao wanajitoa katika ibada za zoni. Unawaambiaje vijana?
Kama kijana, kwanza namshukuru Mungu kuweza kuhudhuria hii zoni kila siku. Hata mimi mwanzo kwa kweli niseme tu ukweli haikuwa rahisi. Mazingira yalikuwa yanaonekana ni magumu, ni kwamba kuamka asubuhi, unajua hata kama vijana tunakuwa bado tuna ule usingizi wa asubuhi. Lakini kupitia yani kuja mara kwa mara imenisaidia mpaka sasa hivi nisipokuja ibada ya zoni kwa kweli sijisikii vizuri. Yani ibada ya zoni na hivi inafanyika Jumamosi, imekuwa ni ibada ambayo inanisaidia yani katika mienendo ya wiki nzima. Tunajua tunajifunza mambo mengi, tunashare vitu vingi pamoja na watu wazima. Hapa hatukutani tu vijana, yani unakutana na watu wazima ambao wamekaa, ni watu wazima kiumri na pia ni watu wazima katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo tunaposhare nani mawazo waliokuwepo zamani na sasa hivi, unajikuta tunapata mambo mazuri na tunaingia kwa undani zaidi kwenye neno la Mungu.
Asante sana. Kuna mwenyekiti hapa. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Sara Seti.
Sara Seti, pia malizia wewe ni na?
Mimi ni mwenyekiti wa zoni hii ya Kibaoni ambayo zimeunganika Kibaoni, Kindai na Utemini. Mimi ndo mwenyekiti wa hao wote.
Nimezunguka kwenye zoni nyingi na nimejaribu kufuatilia zoni nyingi, lakini zoni yako ina watu wengi. Nini siri kubwa ya kuwa na watu wengi kiasi hiki?
Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tuna mzee wa kanisa mzuri ambaye yeye huwa anajaribu kuwatumia watu wote ujumbe ili kuhamasisha kwamba wafike kwenye zoni. Lakini pia tunafanya kuwatembelea na kuwasiliana nao kwa mawasiliano kama simu, kujaribu kuwatia moyo kwamba wafike kwenye zoni. Na kwa namna hiyo kila mmoja anakuwa anajua kwamba ataenda wapi kwa sababu tayari message wanakuwa nazo.
Mna mpango gani mwaka huu? Kwa maana hapa nimefika nimeona watu ni kama zaidi ya 40 kama sijakosea vizuri. Mna mpango gani ndani ya mwaka huu?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba zoni sio kwamba ni kongwe sana ndo tu imeanza, lakini tumeanza kununua viti, tuna viti kama 20 na zaidi, lakini pia tuna mpango wa kutengeneza madhabahu ya zoni na lakini pia tuna mpango wa kwenda kuhubiri masokoni. Huko ndo tutakapojipatia Wakristo wapya au watoto wa kiroho.
Asante sana. Nimeona kuna jambo moja mmelifanya leo na ni jambo zuri zuri kabisa, tumebarikiwa sana kuhusiana na huyu kijana ambaye Isaya. Huyu mtazamaji anayetazama hapa Singida Gospel anaweza asimuelewe zaidi Isaya imekuwaje kwaje mpaka leo mmemkabidhi. Hebu muelezee imekuwaje kuhusiana na Isaya.
Huyu kijana Isaya aliokoka kwenye zoni yetu, aliokoka kwenye kanisa zuri la TAG pale Jerusalem Spiritual Center, na kama wanazoni tuliamua kumshika mkono kwa sababu yeye ameokoka kwenye familia ya Kiislamu ambaye hawamjui Yesu wetu. Kwa namna hiyo sasa huyu mtoto anakuwa kama anatengwa, na sisi wanazoni tumeamua kumshika mkono, kumsomesha.
Alipofaulu tu tulimnunulia vitu vya kwanza vyote, tulimnunulia madaftari na vitu vingine ambavyo vinahusu na shule, vyote tulimnunulia. Lakini pia tumeendelea kumfuatilia kwa karibu kwa kumtia moyo kwamba aendelee mbele pamoja na kupata upinzani mkubwa kwa wazazi, lakini tunaendelea kumtia moyo kwamba Yesu anaweza na tunamtia moyo kwamba aendelee na masomo.
Asante sana. Unaweza ukatupa ushuhuda toka umeanza kuhudhuria zoni au umeanza kusimamia zoni, ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya kwako?
Kwangu mimi binafsi ninaendelea kukua kiroho ninapoona kumbe Mungu anaweza kuniwezesha kuongoza kundi hili kubwa, kwa sababu si kitu rahisi, ni Mungu tu mwenyewe ananiwezesha, kwa sababu nilijiona kama sitaweza, lakini pale ninapoona naweza kuhamasisha watu na wakaja, hapo mimi nainuliwa kiroho zaidi.
Amina. Tupo katika miaka 85 ya TAG. Ni jambo gani ambalo unasema katika miaka hii 85 ya TAG mpaka tunafika hapa, nikikumbuka jambo fulani moyo wangu unakuwa na furaha sana?
Katika miaka 85 tunaenda kuiadhimisha, mimi binafsi naendelea kumwona Mungu kama ni nguvu na msaada mkubwa kwangu, kwa sababu uamsho unaanza ndani mwangu mwenyewe. Yaani naendelea kujiona kwamba tuna miaka pia 13 ya uamsho. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Mungu anaendelea kunifanya mimi kuona kwamba ili niifikie hiyo miaka ya maadhimisho, mimi mwenyewe kwanza niwe nimeamshwa kiroho, niendelee kuwa vizuri kiroho na pia kuendelea kuwashuhudia wengine.
Amina. Neno la mwisho kabisa ambalo unaweza ukawashukuru watu hawa wanaotazama Singida Gospel pamoja na watu wako wa zoni.
Neno ambalo naweza kumshukuru Mungu kwa habari ya wanazoni ni kwamba vile ambavyo tunapowashirikisha sisi kama viongozi kwamba tufanye jambo kwa ajili ya kijana wetu, kwa kweli wanapotuunga mkono kama hivi ambavyo leo hii, yani wamekuja bila kutegemea kwamba wangekutana na kitu gani, wamekuwa tayari kunipa hela kwa ajili ya kumsaidia kijana wetu. Na pia tunaiona ile baiskeli mzee wetu wa kanisa kwa moyo wake safi ameitoa, na wanazoni wameunga mkono kuikarabati na kisha kumpa mtoto huyu kitu cha kwenda kuanzia kule atakakoenda kwenye masomo. Kwa kweli naifurahia zoni yangu.
Amina. Mwenyekiti, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen. Mungu akubariki pia.
Asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa zoni na ameongea mambo mazuri mazuri kuhusiana na zoni hii ya Kindai Utemini. Sisi tunaendelea kubarikiwa sana hapa. Nimekwambia kwamba nitakuwa na watu wengi ambao nitazungumza nao, na mbele yenu hapa niko na mzee wangu wa kanisa, mtu mzuri kabisa, mtu wa Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mtazamaji anayetazama hii TV yetu ya Singida Gospel anatamani kufahamu wewe ni nani?
Kwa majina yangu ninaitwa Stanley Gerson Ndazana. Mimi ni mzee wa kanisa. Ninasali kanisa letu zuri sana la Jerusalem Spiritual Center linaloongozwa na baba yetu Dr. Alfred Mwakitalima. Kama mzee wa kanisa ninahudumia shemasi tatu. Tuna shemasi ya Kibaoni ambayo inaongozwa na shemasi Mama Seti. Tuna shemasi ya Utemini inaongozwa na shemasi Martin Kuki. Tuna shemasi ya Kindai inaongozwa na Abednego Wawa.
Asante sana. Asante kwa utambulisho mzuri kabisa ambao umeusikia kutoka kwa mzee wangu wa kanisa. Ni jambo gani leo ambalo umelifurahia kabisa kutoka moyoni mwako? Kwa sababu ibada ya leo imefanyika hapa kanisani, hapa nyumbani kwako. Ni kitu gani ambacho yani wewe umejisikia kutoka katika kilindi cha moyo wako?
Amen. Kwa kweli kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Tumemwona Mungu akionekana waziwazi akiwatendea watu wake. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo ningeweza kushukuru. Jambo la pili pia ninashukuru kwamba leo media imekuja. Tulikuwa tunasikia tu tuna gospel media ya TAG, lakini leo kwa kweli tumeshuhudia macho kwa macho na kwa kweli tunamshukuru sana Mungu ameonekana. Pia tunamshukuru sana Mungu ambalo jambo jingine ambalo tunalishukuru sana kanisa ni kwamba zoni yetu imepata nafasi ya kuja kuabudu hapa katika familia hii ya kwangu, na vile vile tulikuwa tuna tukio moja nzuri sana ambalo lilikuwa ni kutoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia kijana wetu ambaye yeye aliokoka kwenye mikono yetu ya TAG Jerusalem Spiritual Center na akakabidhiwa kwenye zoni ya kwetu.
Na kwa sababu alikabidhiwa kwenye zoni ya kwetu, tukaona kuna muhimu wa kumtia moyo na kumtia nguvu kifedha pamoja na kumwombea. Kwa siku ya leo hii kama zoni imetoa baiskeli pamoja na fedha taslimu ambayo itaenda kumsaidia wakati anaendelea na masomo yake. Hili ndio jambo nzuri ambalo Mungu amelitenda kwa siku ya leo.
Asante sana. Ni itaishia tu kwa Isaya ama ni mpango wenu kwa kufanya hisani kwa watu wengine wa ndani ya zoni na nje ya zoni?
Amen. Kwa kweli zoni yetu imeshajizatiti. Tumeanza kwa huyu Isaya, lakini mpango wetu ni kwamba lazima tuwafike mahali yule kijana ambaye anakuwa na uwezo wa kusoma alafu hana uwezo wa kifedha, lazima kama zoni tuwajibike, kwa sababu huu ni mpango pia Mungu kwamba watu waende wakasome, na ndio maana tunasema kwamba mkamate sana elimu, simwache aende zake. Kwa hiyo elimu inahitaji fedha, elimu inahitaji rasilimali fedha, inahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo kama watumishi wa Mungu lazima tutumikie pande zote ili kuwatia moyo vijana. Kwa wale ambao wana uwezo zoni yetu ipo tayari kuwasaidia.
Tutegemee nini kitakachoendelea baada ya leo?
Baada ya leo kwa kweli tutegemee kwamba Mungu ataenda kuonyesha muujiza mkubwa sana, hasa kwa watu wote ambao wamejitoa siku ya leo, wategemee kwamba baraka zitamwagikia.
Amina. Tupo katika miaka 85 ya moto wa uamsho, miaka 85 ya maadhimisho ya TAG. Ni kitu gani ambacho wewe unakifurahia katika miaka hii 85?
Amen. Kwanza kanisa la TAG imefanya mambo makubwa sana. La kwanza, hivi nilivyosimama hivi ni kwa sababu ya TAG. Wokovu ambao niliupata nimeupata kwa kupitia kanisa la TAG, na hapa hata nilipofika hapa ni kwa sababu ya TAG. Kwangu mimi ninaona ni fahari kubwa kwa ajili ya utume wa Kristo Yesu, kwamba neno na injili ya Yesu Kristo imeendelea sana, hasa kuanzia ukanda huu wa Singida mpaka Tanzania nzima, na mpaka kwa mfano mpaka sasa hivi kanisa letu limeenda hadi kupanda makanisa hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hilo kwa miaka 85 kwa kweli najivunia kwamba nimekuwa na nimeuona Mungu akionekana wazi wazi katika maisha yetu.
Amina. Mzee wa kanisa, mimi nikushukuru sana.
Amina, asante, karibuni sana.
Amina.